Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adamu Hussein na tunaendelea kukufahamisha yanayojiri duniani, lakini tunamtazama kwa mara nyingine tena rais wa Marekani Donald Trump, ambapo vyombo vya habari vya Israel vimemkosoa Trump kwa kutaka kujizuia kufanya mashambulizi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Vyombo vya habari vya Israel vimemkosoa rais wa Marekani Donald Trump kwa kumtaka kujizuia kufanya mashambulizi. Vyombo hivyo vya habari huko Israel vimemkosoa rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump kwa kuitaka Israel kutofanya mashambulizi dhidi ya Iran, huku Israel ikiendelea kushambulia Iran licha ya wito huo. Baadhi ya wachambuzi wanaona tofauti hizi za hadharani kuwa ni sehemu ya mkakati mgumu wa kusimamia mvutano huo. Juni 7, Israel ililenga makao makuu ya Hezbollah katika kitongoji cha Beirut, hatua iliyosababisha Iran kurusha makombora dhidi ya Israel na kisha Israel kujibu mashambulizi hayo. Gazeti la kiliberali la Haaretz limeripoti kwamba Israel ilishambulia Iran licha ya ombi la Trump kwa Netanyahu. Ingawa Israel na Iran wameepuka mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya kila mmoja tangu mwanzoni mwa Aprili, Benjamin Netanyahu amekuwa akisisitiza mara kwa mara haja ya kurejea kwenye mzozo huo, jambo ambalo limeibua swali iwapo makubaliano hayo kati ya Marekani na Iran yanaweza kuzuia kikamilifu mpango wa nyuklia wa Iran na pia kutimiza matarajio ya Israel. Barak Ravid, mwandishi wa masuala ya kidiplomasia wa Channel 12, alimnukuu afisa mmoja wa Marekani na chanzo cha Israel wakisema kwamba Trump alimwambia Netanyahu katika simu, usijibu mashambulizi ya makombora ya Iran na ipe diplomasia siku kadhaa zaidi. Lakini Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wala hakusikia kile ambacho rais wa Marekani Donald Trump alikisema. Gazeti la Haaretz liliandika kwamba asubuhi ya leo ilibainika wazi kuwa juhudi hizo zimeshindwa na kwamba Israel imeshambulia Iran, ikiongeza kwamba pia kombora la ballistic lilirushwa kutoka Yemen. Ni kombora ambalo lilirushwa na wapiganaji wa Kihouthi ambao pia wanaungwa mkono na Iran. Gazeti la Maariv lilitangaza kwamba Israel ina haki ya kujilinda kwa nguvu, kwa uthabiti na bila kusita dhidi ya mashambulizi ya makombora ya Iran, huku likikosoa taarifa kwamba Donald Trump, rais wa Marekani, alijaribu kuizuia Israel kujibu mashambulizi hayo. Gazeti hilo liliongeza kuwa Marekani inapaswa kuunga mkono hatua za Israel katika mzozo wa pamoja badala ya kuzuia hatua hizo. Hata hivyo, kutokana na hali hiyo, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambaye aliwahi kunukuliwa huko siku za nyuma akidai kwamba Israel hata kama itakuwa peke yake katika uwanja wa vita itaendelea na mapambano, lakini wakati huu rais wa Marekani Donald Trump anamweleza Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba lazima aachane na vita hivyo, vinginevyo lazima ataachwa katika vita peke yake, na kwamba Marekani haitaingilia tena vita hivyo na ni vita ambavyo vitabaki chini ya Israel pekee. Baadhi ya wachambuzi wa mambo ambao wanamtambua vyema rais wa Marekani Donald Trump ni kwamba endapo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ataamua kukaidi kuungana na kile alichokieleza Rais Donald Trump, ni wazi Trump anaweza akajitoa katika vita hivi na kwamba anaweza akafanya makubaliano fulani na viongozi wa Iran na kuiacha peke yake Israel, ingawa baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba hilo haliwezi kutokea kamwe kwa sababu kuna ushirikiano wa kudumu kati ya Marekani na Israel, na kwamba huenda wakati huo rais wa Marekani Donald Trump akajichimbia kaburi mwenyewe. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe chaneli hii kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.